Yanga ukiangalia weekend ya juzi wamecheza na CBE wakapata ushindi wa goli 1-0. Ni ushindi mzuri na wanaelekea kupata nafasi tena ya kuingia group stage ya mashindano ya Champions League, na kiukweli wana nafasi katika mechi ya marudiano pale nadhani utachezea pale Zanzibar pale visiwani. Na ukiangalia kwa setup ya Yanga walivyocheza mechi ile, shida pekee ya Yanga ilikuwa ni kwenye kutumia nafasi. Sasa inabidi mshambuliaji wao namba 1 kwa sasa hivi Prince Dube itabidi ajitathmini, kwa maana kwamba yeye ndo alofunga goli kwa mechi ya siku zile. Na ukiangalia Dube alifunga goli lakini hakushangilia, ni kama vile alikuwa anaomba radhi wananchi, kwa maana Dube ujue ukichukulia mechi mbili zilizopita, ukichukulia mechi ya Kagera na mechi ya hiyo na CBE, alipata nafasi zaidi ya 5 mpaka 6, clear chance. Na shida kubwa inakuja kwa maana ukiangalia msimu jana Yanga magoli walifunga magoli mengi. Magoli mengi yalikuwa yakitoka kwenye eneo la kiungo, wakiwa wakifunga wakina Azizi, wakina Pacome, wakina Max. Sasa waliamini kwa ujio wa mshambuliaji, kwa maana tunamleta Prince atakuwa na wakati mzuri sana wa kufunga magoli. Sasa ni kama vile uwezo yani ile umuhimu au kipaumbele zaidi sasa hivi anapewa Prince kwenye kufunga magoli, yani nafasi nyingi anatengenezewa yeye, na ndio maana unaona hata wakina Azizi magoli ni kama vile yamepungua miguuni mwao. Sasa yeye ambaye wamempa nafasi kubwa hivyo ni kama vile anakosa magoli mengi. Sasa kuelekea mechi ya marudiano nadhani Prince itabidi ni kama vile ajaribu kufuta hii picha mbaya ambayo imemkumba katika mechi mbili ambazo wametoka kuzicheza, mechi ya Kagera na mechi ya CB kule away. Wana mechi ya marudiano hapa, kwa sababu mimi naamini kwa daraja la Prince bado ni mshambuliaji mzuri sana. Huwezi ukamsema kwamba ni kweli dakika mbili tu hizi ametokea kuwa sio mshambuliaji mzuri hivyo, pamoja na kwamba ana challenge. Ujue kwenye benchi kuna Bareke. Kumbuka kwamba ingawaje Bareke sio finisher zaidi tofauti na Prince Dube. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kama Yanga wana nafasi nzuri zaidi ya kwa maana ya kufuzu kutokana na hichi ambacho tayari wameshakitanguliza kwenye mechi ya kwanza, lakini kwa binafsi ukimzungumzia Prince, kwa maana yeye kama yeye inabidi ajiboreshe. Ujue unapokuwa mshambuliaji unapata zaidi ya nafasi 8, unakuwa una convert nafasi moja, sio picha nzuri, kwa sababu kuna wakati mtaenda kwenye mechi ambazo unakutana na nafasi chache sana, unapata nafasi moja. Sasa kama hiyo hiyo moja unakuwa unaipoteza, unaweza kuwa unawanyima wenzako point. Kwa hiyo mimi naamini Yanga wana nafasi kubwa sana kuendelea kwa maana ya kupata ushindi, ingawaje kwenye mpira huwezi ukasema 100% kwamba tayari wameshafuzu, kwa sababu tulishatokea, tuliona hapa Simba walicheza na Galaxy msimu kama misimu kadhaa iliyopita, walishinda away magoli 2-0. Dar es Salaam wakaja wakafungwa magoli 3-1. Kwa maana tunabidi tuachie mpira, kwa maana tuweze kusema 100% kwamba ni kweli kwamba Yanga wameshafuzu, ingawaje kutokana na ubora na Yanga ambacho wamekuwa kikifanya cha misimu miwili mingapi kwa karibuni kwa mashindano ya Afrika. Mimi naamini Yanga wana nafasi kubwa ya kufuzu, ingawaje kwenye swala la umaliziaji sasa hivi Yanga inabidi waliboreshe, kwa sababu hata mechi iliyopita ukiangalia mbali ya Prince, kwa maana ndio mshambuliaji kinara, Pacome alipoteza nafasi, Azizi Chama, Mzize, kwa karibu wale wote waliocheza safu ya mbele kila mmoja, hata Max pia vile vile alipoteza nafasi. Kwa hiyo inabidi kwa maana kwamba Gamondi na wanajeshi wake inabidi waliboreshe hili swala. Kwa yote mimi naamini Yanga wana nafasi nzuri ya kufuzu kwenda hatua ya makundi kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika. Ya ukimsikia Engineer Hersi wakati anazungumza hili jambo la kusema anapeleka kule kwa maana ya Zanzibar, ni kwamba alisema hii timu ni wananchi, kwa maana kwamba tunataka kama ni upendo tusambaze mpaka visiwani, na ndio maana akasema safari hii tunataka tuwapelekee kule Zanzibar. Kwa maana ya mashabiki mimi naamini utapata, yes, kwa sababu Yanga ni timu kubwa na timu ambayo ina mashabiki kule visiwani, na mechi hii ni mechi kubwa. Mechi za namna hii kwa muda mrefu inawezekana kule Wazanzibari hawajazipata mechi za yenye joto namna hii. Kwa hiyo mimi naamini kwa maana mashabiki watawapata wa kutosha. Kwa hiyo waliamini kabisa kwamba Dar es Salaam wameshatoa kama ni ladha, kama ni nini ya kutosha. Kwa hiyo safari inawezekana ni nafasi ya kwenda kuwapelekea Wazanzibari. Na ukiangalia Yanga kwenye kikosi chao ina wachezaji wengi ambao wanatokea kule wanafanya vizuri pia vile. Unamwangalia Ibrahim Bacca, beki kiongozi, kuna Mudathir Yahya kwenye eneo la katikati ya kiwanja wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini itakuwa ni mechi fulani yenye mvuto kwa Wazanzibari kule ambao walioko kule Zanzibar, naamini mashabiki watapatikana wa kutosha.